Speaker. Mr. Speaker.
Lilikuwa purukushani la hapa na pale, mwenye nguvu kuchanika, ukinishinda nitakubali.
My legs, so I have to protect my legs today.
No, you are protected. You are protected by the Speaker, the Honorable Sankok.
Yes. Unless you protect me. Mr. Speaker, if you can protect me.
Just, just lower the.
Wabunge walikuwa hapa kushiriki mjadala wa kupiga kura kwa mswada wa vyama vya kisiasa, ambapo kulikuwa na vipengee kadhaa vilivyolengwa kuangaziwa kutokana na kuwa uliitishwa na spika wa bunge hilo Justin Muturi.
Order. Order, members.
Jambo la kukeketa maini, vyama vya kisiasa kuwa chini ya muungano wa vyama ulioandikishwa kama chama.
To create coalition political party which does not exist. The word coalition political party, Chair, does not exist within the Constitution, and therefore I am motivated by the fact that it is important that this House, as it legislates, takes care and minds how the amendment sits within the Constitution. Chair, you cannot come up with a new terminology to replace what is in the Constitution.
I stand to oppose this amendment by the Honorable Alice Wahome, which seeks, for avoidance of doubt, to delete the entire clause 6 on the pretense that a coalition political party is coming into the bill and has never been defined, yet she knows or should know as a lawyer that we start with the other clauses and end with the definitions in clause 2.
Swala la rangi ya chama lilikuwa limeangaziwa kwa makini, huku upande unaoegemea naibu rais Daktari William Ruto ukikiri kwamba chama chenye rangi kwa pakubwa kiwe ndicho chenye ushawishi na hivyo kusikue rangi kama hizo katika vyama vidogo vipya. Kulingana na aliyekuwa kiranja wa wengi Aden Duale, si lazima chama kifafanue msimamo wa kimsimamo ili kiweze kusajiliwa upande wa Azimio la Umoja ukikiza.
Chair, clause 5 of this bill seeks to amend section 6 of the Political Parties Act to provide for the application of a professional registration and which must be accompanied by a statement on the ideology of the proposed political party. And Mr. Chairman, the law does not work in retrogressive. So I am speaking for those Kenyans who have an intention for many years to come to register a political party.
Naibu Rais Daktari William Ruto alikuwa ameanzisha ngarambe ya asubuhi Jumatano akilenga kuwarai wabunge wanaoegemea upande wake kutokubali alichokiita utapeli wa kisiasa.
Kama mnataka tuwasaidie, ndio muwache kutapeli watu. Waacheni utapeli ndani ya sheria ambayo imepelekwa bunge. Toeni utapeli wa kujaribu kuhamisha kazi ya IEBC iende kwenye ofisi ya registrar.
Quinton Musyoka, Undugu TV.